Bali kuna mababa ni mahabithi kabisa. Mtu mtoto wake wa kike kavaa long, anamtilia comments, mama hapo umeua. Ni baba huyo. Baba akikofia hiki, akikofia hiki, mama umenimaliza. Ukitaka kwenda kokote nenda tu, ukitaka kulala wiki. Kuna shida, ni baba huyo. Hamtoacha kuamrishana mema na kukatazana maovu. Ila mkiacha kufanya hivyo, Allah hasira zake atazisogeza kwake. Zile hasira zake zitasogezwa kwenu nyie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana min al-adami ila wujud wa ja'ala bashara sawiyya wa kallamahu bil'uqli bayna al-anam wa afadha alayhi min an-ni'am ma la yubadu wa la yuhsa wa in ta'udu ni'mata Allahi la tuhsuha wa huwa fa'ilul mukhtar khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma ala huwa al-azizul ghaffar. Dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu lil'alamin bashiran wa nadhira sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi yub'athun. Amma ba'd, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa qala aidan jalla shanuhu ud'u ila sabili rabbika bil hikma wa maw'izatan hasana. Ama fil hadith yaqulu sallallahu alayhi wasallam man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habibun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Ikhwatu fil iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu, Mola yule ambaye kwa fadhila zake na kwa ubora wake na namna anavyojua kupeleka mikakati yake amejalia mimi ninaozungumza na wewe unasikiliza leo hii nasi tunaitwa ni Waislamu. Mola ambaye wala haikutokea usiku kwamba mimi na wewe tulituma application alafu tukaonekana sisi tumetumia vocabulary mzuri mzuri tukaipata chance ya kuamka leo hii. Hapana, ni yeye kwa mapenzi yake ndo amechagua mimi ninayezungumza na wewe unaisikiliza tukawe ni miongoni mwa watu ambao kwamba wataiona siku ya leo. Vile vile Mola ambaye amejalia tukawa chini ya yara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hupenda kuongea hili jambo kwamba mtume bora, dini bora, umma bora, zama bora. Ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyependekeza mimi na wewe tupatikane Katika shani kama hizo, bali hakuna hata mmoja aliyetuma ombi la aina yoyote. Kisha nikatuma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yeye, familia yake, wakeze, wanawe, muhajirina na ansar, na wale wote ambao kwamba walimsaidia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima kwa mawazo, kwa kifedha, kwa aina zote zile ambazo kwamba alimsaidia, na sikuacha, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo mimi na wewe tutaingia katika hadafi ambayo kwamba itatusaidia tuwe nasi tunajivuna tukitembea, tunatembea tukiwa na imani tunazo funguo za peponi. Ama baada ya hayo, alyauma insha Allah, na kabla niingie katika maudhu, kwanza narudia ombi langu lile lile, tujaze safu ya mbele kwanza. Hii hutuba yote itafuatafuata hivi hivi, tujaze safu ya mbele, kwani ni makuruhu yaliyokithiri kwamba mtu aje kuchelewa alafu akwambie hebu nipishe. Yeyote atakayeambiwa nipishe, akipisha amecheza, aliyesema amecheza. Kwa hiyo nyote mnakuja, mmekuja kucheza banyo tu, hakuna Ijumaa. Kwa hiyo utakapokaa mahali ukastick, umeitengeza Jumaa yako. Tuingie moja kwa moja katika maudhui. Maudhui yetu ya leo, ndipo pale nikasema yatafuatafuata hiki ambacho nimekizungumza. Anwauha, topiki yake, madhara ya kutoamrishana mema. Madhara ya kutoamrishana mema, kwa sababu mema yapo na ni mengi, na inafaa mimi na wewe tuamrishane kila mara. Ukiliona jambo kwamba jambo hili nikilifanya mwenzangu litamtia peponi, mwenzangu litamzidishia khairati zake, ni wajibu wako Muislamu kumwambia, na wewe unayeambiwa nao ni wajibu wako kufuata. Lakini sisi ngina nani? Unadharau. Hivi ndivyo ambavyo kwamba wengine walishindwa kuslimu wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowafuata akamwambia, qul la ilaha illa Allah tuflihu, sema la ilaha illa Allah utafaulu duniani na akhira. Kwa kuwa yeye alikuwa mtu mzima wakati huo, yeye anazo, akasema sasa mimi nimfuate Muhammad fukara, watu watanionaje? Ananiambia yeye kama nani? Si ndio hivyo ndio tunapuzia vitu eh? Unachukulia kitu simple, lakini kila kitu labda kilikuwa kina kheri na wewe zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya ambayo kwamba nimetangulia kuisoma mwanzoni mwa khutba. Allah anasema ndani ya Quran, waman ahsanu mimman qawla, ni nani aliyekuwa na maneno mazuri zaidi mimman daa ila Allah, kumshinda yule mtu ambaye kwamba akiufungua ulimi wake anakuita kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hautumii ulimi kwamba hebu njoo nisikiza, nipasikio nikupombea, na ubuyu nimeubeba, njoo nikwambie. Basi akakupombea, mkamsengenya mtu we, mkatengeza chuki dhidi ya mtu we, lakini mtu huyo hayuko hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza waman ahsanu qawla, hivyo unafikiri ni nani aliyekuwa na maneno mazuri? Mimman daa ila Allah, kumshinda yule anayekuita ama yule anayeita kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na asikuita tu wewe, waqala, na mwenyewe akathibitisha akasema, innani, mimi mwenzio, minal muslimin, ni miongoni mwa watu wanaonyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu katika imani, faya ibadallah, enyi waja wake Allah, inna Allah tabaraka wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, khalaqa al-insan, ndo alomuumba mwanadamu, wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsa, na Allah peke yake ndo anaojua yale yanayotupa wasiwasi katika nafsi zetu. Kama pengine kuna kamshipa ka kibri, Allah anajua yeye. Kuna kamshipa ka fitna, Allah anakujua. Kuna kamshipa ka chuki, Allah anajua. Kuna kale kamshipa ka nini sasa, Allah anajua. Kwa kuthibitisha maneno hayo ni ndani ya surati Qaf, ni ndani ya surati Qamar. Ama Qaf, Allah subhanahu wa ta'ala anasema amemuumba mwanadamu na anajua kile kinachotia wasiwasi katika nafsi yake.
Kisha Allah akathibitisha akasema, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na yeye yuko karibu mno na sisi kushinda hata mifupa hii, mikingamo hii mishipa. Allah yuko karibu nawe. Ikiwa wewe ni pretender, unatuonyesha tu kwamba wewe ni mwema, lakini ndani umevaa unafiki, Allah anajua. Na Fatima anazungumza kwamba zitafika zama utawaona watu mavazi, amevaa mavazi ya kina Abu Bakar as-Siddiq, amevaa mavazi ya kina Hamza, lakini matendo ukimsoma yeye kama kitabu, ukimwingia ndani na kuweza kumpitia masomo, umpite kisawasawa, utampata matendo anayoyafanya hata Abu Jahali hakufanya. Ikhwani, ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwamba yeye ndo alotumba na yeye anajua vitu gani vinasumbua nafsi zetu. Minal adami ila wujud, kutoka tangu mpaka leo. Wa'allamahu ma lam yakunu ya'lam, na ni Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yale ambayo kwamba nyie hamyajui. Mwanadamu haijui kesho yake itakuwaje, hajui kesho kwamba atakula wala hatakula, hajui kesho ataiona kesho wala hataiona. Ndugu yangu, wakati ulionao wewe ni hizi hizi sekunde ulizonazo ndizo ni zako, lakini usipige hesabu ya sekunde ambazo kwamba labda hazijaja wala hunazo fikra kwamba zitakuja. Muda ni ule ule uliokuwa nao, huo ndio muda wako. Unamtaja Allah, fanya mema kwa ajili ya muda huo huo ulionao. Unaswali, bali swali kisawasawa, muda ule ule umesimama unaswali. Maswahaba walikipiga hesabu kwamba mtu akisimamia dhuhuri anaiswali, basi hana imani ya kwamba atafika asri. Ndio pale moja kwa moja anamtaja Allah, anafanya mambo yake, akimaliza. Hawa ni masahaba ambao kwamba mimi na wewe ndio tunajibadika ili tuweze kuigana nao. Wafadhalahu ala kathir, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawafadhilisheni kwa vitu vingi mno, kunako macho, pua, akili, moyo, vyote vitu kama hivyo. Lakini pamoja na vyote hivi ni mtihani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah anathibitisha maneno yake kutuonyesha kwamba ni mtihani vitu hivi, moyo, macho, pua, mdomo. Ndugu yangu, usiende tu ukavitumia vile unavyotaka, kwa sababu hulipishi kodi wewe. Umepewa wewe na hakuna mtu anakudai navyo. Allah anasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, wataingia wengi katika moto wa Jahannam. Allah anasema nimeuandaa moto wa Jahannam na wataingia wengi kutokamana na binadamu na majini. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqauna biha, wamepewa nyoyo hawajui kwa nini wamepewa nyoyo, kwa nini hao. Walahum uyunun la yubsiruna biha, wamepewa macho lakini macho yao hayo hawajui kupambanua halali na haramu. Wamepewa macho hawajui kupambanua kwamba jambo hili Mungu hapendi na ili anapenda. Yani wewe unaishi miaka 60, miaka 70, wewe ni pretender tu juu ya ardhi. Yani kule kufuata haki ukaienda na hiyo haki wewe hutaki. Unawakosea watu kwenye mgongo wa ardhi, msamaha huombi. Unawasengenya watu, unawafitini watu, lakini msamaha huombi. Ni nini? Ni kwamba moyo hujui malengo umepewa kwa nini. Macho yako hujui umepewa kwa nini. Hiyo akili uliyopewa hujui umepewa kwa nini. Ndipo sasa Allah akasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, tumeuandaa moto wa Jahannam na utaingia wengi kutokamana na binadamu na majini. Kwa nini? Kama moyo wako hujui malengo umepewa kwa nini, basi jua. Macho hujui umepewa kwa nini, basi jua. Akili hujui umepewa kwa nini, basi jua. Bali Allah akazungumza kauli ambayo kwamba inaashiria na hasira na watu mfano huu, akasema dhalika kal an'am, watu hawa ni kama wanyama, bal hum adallu, bali wanyama wana afadhali. Ni Allah, si mimi ndugu zangu. Sije ukatoka basi ikawa khutba ndipo ndio itunga tena kijiweni kwamba wao ametuambia hivi. Ni Allah alozungumza, si mimi. Jana nilikuwa huku kukipita na hii barabara, wala sikuikoti hiyo aya, ila kwa sababu khutba inaambatana na hiyo aya isomwe ndo nimesoma. Samahanini kama nimekosea hivi, maana tuna desturi tunazungumza ukweli ambao kwamba Allah anaupenda na ndio maneno mazuri ambayo kwamba tunasema tunayazungumza anayoyataka Allah, lakini khutba ikiisha kuna khutba nyingine na shekhe mwingine badala asri anayohutubu hiyo khutba.
Tena haifuati vile kwamba atengeze wema, anaifuata kinyume nyume ile, naye azidi kuvunja umma. Tunaelekea wapi? Wapi tunakwenda? Tunakwenda wapi? Hivi ule wakati unaamua kumpaka mtu matope, alafu ndio Israeli anakuambia iqbidh ruhaka, nipe hiyo roho. Na tuliswali na wewe Ijumaa asiri, uko pale msikitini, unampaka mtu matope ndo roho inatoka. Inakuwaje jamani? Inakuwaje? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawatengeza na akawapea fadhila nyingi binadamu. Fa ahsana khalquhu, akawatengeza maumbile yenu yakawa mazuri. Yani vile ulivyokuwa mzuri mpaka ukipita mbele ya ng'ombe inakushangaa. Ng'ombe inashangaa, inakuwaje huyu ana miguu mbili na anaenda? Tena akikasirika anakimbia, akiamua kusimama anafunga tu break. Aliwezaje huyu? Ona ng'ombe anavyoshangaa. Ng'ombe yeye anajiuliza, mbona mimi nina miguu minne lakini hukimbia na mimi nikajikungua nikaanguka. Huyu ana miguu mbili tu. Wanatoshangaa maskini. Lakini unayeshangaa wewe ambaye kwamba unashangaza, je, unajishangaa? Miguu mbili na huna pondo. Mwenyezi Mungu amekutengeza ukawa mzuri, kisha anathibitisha anasema laqad khalaqna al-insan fi ahsan taqwim waja'alahu basharan sawiya la kal an'am. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala linathibitishwa kwamba akatujalia mimi na wewe tukawa watu kisawasawa, wala si kama wanyama. Haya ni mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika fadhlullah, hizo zote ni fadhila za Muumba, hizo zote ni fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yutihi man yasha, umpa mtakao. Wallahu dhu fadhila alazim, na Mwenyezi Mungu ndo mwingi wa fadhila na ndiye ambaye kwamba anajua namna ya kuzigawa hizo fadhila. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anazungumza katika Quran, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, walitandhuru nafsun, kisha mziangalie nafsi zenu, ma taqaddama lighad, ama ma taqaddama lighad, ma qaddamtu lighad, nini mumetanguliza nini kwa ajili ya kesho yenu? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, walitandhuru nafsun, kisha muangalie nafsi zenu, ma qaddamat lighad, mumeandaa nini? Jitathmini, umeandaa nini? Khutba ya juma lililopita nilipeana challenge, nikasema pale nilipokuwa nikihutubu, nikasema pata muda ujiite mkutano. Pata muda Waislamu, pata muda ujiite mkutano. Kuna wewe hadhir, wewe unayetembea tunayekuona, alafu kuna wewe yule aliyekuwa ndani, kwa sababu sasa mtu akikukosea tu kuna maswali utamwambia, mimi naona anijui, si ndio? Unamfuata na hasira, huyu inaonekana hunijui wewe. Sasa jiite wewe ambaye kwamba unaongea, alafu na yule ambaye kwamba mimi simjui, mukae mkutano, mujiulize, jama, tumetanguliza nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tumetanguliza nini? Mbona kila uchao mbea tu, kila uchao tunasengenya tu, kila uchao gubu tu, kila uchao fitina tu. Tumetanguliza nini mbele ya Allah? Tumetanguliza nini? Wewe unatembea juu ya mgongo wa ardhi, una chuki na kiumbe cha Mungu. Wewe umetanguliza nini kwa Allah? Sababu huna maskini, pumzi mnapewa free ni Allah, kuona mnapewa free, kutembea ni free, kusikia free vile vile, kupumua free. Hamjiwezi, hamnani, ni Allah anayesaidia kila kitu. Allah anatuambia tumuogope na tuziangalie nafsi zetu, tumetanguliza nini kwa ajili ya kesho yetu. Wattaqullaha, kisha muogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inna Allah Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala khabirun bima ta'malun, ni mwenye habari dhidi ya yote mnayoyatenda. Ukitenda kwa siri Allah anajua, ukinong'ona kivyovyote Allah anajua, ukipenda vile ambavyo kwamba unapenda wewe Allah anajua, ukachukia Allah anajua, kila kitu Allah anajua. Katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Ibn Umar radhiyallahu anhu bisanadi sahih, katika sanadi yake sahih, qala, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba amesema Mtume rehma na amani zifikie, afdalul mu'minina islama, muumini aliyekuwa bora Uislamu wake, muumini ambaye kwamba ni bora. Hii ni hadithi ya Ibn Umar ya? Yaani uzungumza mapema alafu nikajitenga kando. Mimi ni mimi peke yangu vile unavyonijua mimi. Na huyo ni Ibn Umar, yeye kama yeye ndiye aliyezungumza. Kwa hiyo mimi na wewe ndio tuko kundi moja, Ibn Umar yuko peke yake. Sasa sisi tufuate yale yake. Narudia tena, isiwa anatuambia. Hiyo ndio staki. Tuzungumze tu maneno ya Ibn Umar. Na yeye akayatoa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama umtesi, umwenye kuteta, teta na hizo kauli za Mtume, kakatekate ya makaratasi ili kizazi kinakuja kisione, ili usiambiwe tena. Asema bora ya muumini katika Uislamu wake, katika kunyenyekea kwake. Man salima almuslimuna, ni yule ambaye kwamba wanasalimika Waislamu wenzie, min lisani, kutokamana na ulimi wake, hawasengenywi, hawafitini, hawapigwi, hawatukanwi, hawagombanishwi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikilika katika hadithi zinazosomwa na watoto wadogo kabisa sasa hii, anasema la yadkhulul jannati namam, mtu fitina haingii pepo ya Allah kabisa. Pale ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akawaambia masahaba ya kwamba kullu ummatin yadkhuluna aljanna, kila aliyekuwa na sifa ya kuitwa ummati Muhammad ataingia peponi, illa man yaaba, isipokuwa ambaye kwamba ataamua tu mimi sitaki kuingia peponi, mwenyewe mwili wangu hauwezi baridi. Ukaamua tu peponi baridi baridi, mimi nataka joto joto, naenda zangu motoni. Na kama umejiamulia kwamba unautaka moto kweli, dumu katika namamu, jidumishe katika fitina, kwa hadithi ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume alikuwa harembi, ma yantiqu anil hawa in huwa Bwana Mtume alikuwa haongei porojo, isipokuwa akiongea ni maneno, ni wahaya ameambiwa. Kivyo kwa uthibitisho maneno haya, la yadkhulul jannat namam, kama una sifa ya fitina, wallahi acha, acha, kuwa mbali. Nachonganisha huyu, nachonganisha yule, nachonganisha, kila mtu anamuona mwenzie mavi, alafu natija ni nini? Unapata nini? Ndio hatoelewani sote, wewe unapata nini? Wewe akimwona ule utaka kumtoa na panga, ule akimwona ule utaka kumtoa na panga, wewe unanufaika nini? Muumini ambaye kwamba ni bora katika Uislamu wake ni yule ambaye kwamba wanasalimika ndugu zake kupitia ulimi wake na mkono wake, bimaana hawapigwi, hawanyang'anywi, hawasengenywi, hawagombanishwi. Yani mkimuona mnajua basi tumefika sehemu sahihi. Yule atatusababisha sisi tupendane, yule atasababisha sisi tupeane mikono muda si mrefu, yule atasababisha nchekewe ni adui yangu. Wakijipata na sifa kama hizi, basi jua hani alak, wewe ni bora. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi akaendelea tena akasema, wa afdalul mu'minina imanan, na bora ya muumini katika iman, ahsanuhum khulqa, ni yule alokuwa na tabia mzuri. Ana tabia mzuri. Muislamu alokuwa na tabia huyo ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka maudhui yetu tumesema ni madhara ya kutokatazana mambo mabaya. Unalijua ni baya, lakini mtu analiongea unamtilia comments. Unatia na wewe comments pale. Wa afdalul muhajirin, na bora ya kugura, man hajara ma naha Allahu anhu, bora ya kugura ni kuyagura yale aliyoyakataza Allah ukayafuata yale anayoyapenda Allah.
Huku ndiko kunaitwa kugura. Haya ni maneno yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaendelea akasema, wa afdalul jihad, na bora ya kufanya juhudi, bora ya mtu kuitwa ana bidii, man jahada nafsahu fi dhati llahi azza wa jalla, ni yule mwenye kuifanyia bidii nafsi yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unafanya bidii ili watu wakosane, wewe unafanya bidii ili mtu ndoa alifunga miezi 6 waachane ili upate kitambaa, ukitembea mtaani siwaambia akae na mke yule. Hizo ndo bidii zako. Wewe unafanya bidii watu watamkane wote wachapane mapanga. Wewe unafanya bidii watu wasizikane. Ya akhi, Allah anauliza fa aina tadhhabun, wapi tunaelekea? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua chungu mzima ya miaka akiwafanya muhajirina na ansari ukaka, kuwafungamanisha wawe makaka, watu wakapendana mpaka alokuwa na bibi wawili akaamua kumuozesha ndugu yake bibi mwingine, yeye anampea talaka wake tena na kuita akamwambia chagua yule unayemtaka nimtwaliki umuoe. Wewe unafikiria alikuwa mapenzi ya vipi? Wa kaifi al'an, na vipi sahi yale mapenzi yale unayaona muda huu? Mapenzi yale unayaona? Tukitoka pale nje kumechinjwa ng'ombe, labda kumeletwa ng'ombe mbili, hata mimi na khutubu nitakwenda mwisho, kuna mmoja aweza tambua wewe, kwani wewe Muislamu wewe? Yaani ujue roho. Wazaa sema roho zilichomwa na chai. Yaani khatibu, imamu waweza mtamkia wewe ni Muislamu wewe? Imamu. Huyu kwani Muislamu huyu? Yaani roho ziliungua baya. Hadithi hii ameipokea Tabarani. Qala Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu alotukuka ndani ya surati Al-Imran aya namba 104. Anatuambia waltakun minkum ummatan yad'una ila alkhair, na kutoke kati yenu kipote ambacho kwamba kitakuwa kinalingania kheri. Kupatikane watu ambao kwamba wataambiana mambo ya kheri. Kati yetu apatikane mmoja asimame au analingania mambo ya kheri. Bwana wewe acha uvundifu, ambiwe mtu tu direct. Tunamjua wewe ni fatani, huyu ni sabasi, huyu ni namam, lakini tuungane sote tumwambie bwana acha ni kadha kadha kadha, acha. Full stop. Tutengeze umma. Lakini hii kungulika ndani kwa ndani haitibu kitu. Haitibu kitu. Tusiache chungu kutokota tu hivi. Unajua wazi fitina tu zinaendelea tu, fitina tu, fitina tu, roho chafu tu, watu wanasengenyana, watu mwisho tutauana. Mwisho tutauana bure. Na sivyo anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya aya namba 104 ndani ya Al-Imran tunaambiwa na tunahimizwa kupatikane katika ummati Muhammad, kupatikane pote ambalo kwamba litakuwa likiwalingania watu kheri. Kukosekana kuamrishana mambo ya kheri, ndio maana fitina zinatutawala. Ndio maana hatuonani tamu. Ndio maana ukimwona mwingine unachukia. Waislamu hawafai kuwa hivyo. Wafikiria Muislamu ulimwengu mzima ni ndugu. Unatoka hapo unafika Europe, umeingia msikitini umeishiwa na nauli, ukimwona imamu unasaidika. Kwa nini? Sote ni umma bora na sote ni kitu kimoja. Mungu wetu, mtume wetu, kitabu chetu, kibla yetu. Tunatetea nini sasa? Kipi kinatufanya tunateta? Labda mbona tunatengana? Mbona hatuonani tamu? Hatuonani tamu kwa sababu tumeacha kuamrishana. Tumeacha kuamrishana mambo mema. Na tukiacha kuamrishana mema, badala yake tutaamrishana yale. Tutaamrishana nini? Maovu. Hivyo hebu tukimbie tuamrishane mema mbio mbio kabla hakujaharibika, kabla wengine waje na fikra ya kuamrisha maovu, sisi tuchukue muda wa kuamrishana yaliyokuwa mema. Allah anazungumza katika aya hiyo akisema waamrishane mema, wayanhauna anil munkar, na wakatazane maovu. Wa ulaik, na watu hao, watu watakaofanya hivyo, watu watakaoamrisha mema na wakakataza maovu. Mwangalie Allah anasema nini? Wa ulaika, watu mfano huo, humul muflihun, ndio waliofaulu. Watu wenye kuamrishana mema na wakakatazana maovu. Watu mfano huo ndo walofaulu. Kwa nini nisikuite sehemu ambayo kwamba tutafaulu? Je, ni ubaya huo kukuita sehemu ambayo tutakuwa tumefaulu? Nabek, sinauliza. Nisikuite sehemu ya kufaulu, nikuite kwenye geti ya moto? Ndo vizuri? Nikuite katika jahannam baada ya kukuita kwenye pepo? Basi tuamrishane mema. Kwani kwa kuamrishana mema, Allah ndani ya aya 104 ndani Ali Imran anasema mwisho, mkifanya hivyo nyinyi ndio mtakuwa mmefaulu. Hawa ni wale watu ambao kwamba wanatakikana wafanye hivyo. Na kinyume chake Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika aya namba 78 ndani ya Surat Al-Maida akisema ya kwamba la'ana alladhina kafaru, wamelaaniwa wale ambao kwamba wamekufuru, walipinda. Kukufuru ni kukataa. Anatuambia nini yule sumbue bwana? Hii aya inakuhusu. Useme anatuambia sisi ni wa motoni. Hapa nimesema kuna watu wa motoni hapa? Nimesema hivi? Sijasema. So ukitoka na fikira hiyo, basi wewe na yule mwenzako unamfikiria nyinyi ndio wa motoni. Lakini unayemwambia alioedheka, wallahi hakuna sifa ya mtu wa motoni hapa ndani. Hatuna sifa hii. Lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale ambao kwamba wamekufuru. Min bani Israil, kutoka kwa wana wa Israeli. Ala lisani Daud, kupitia ulimi wa Daud. Daud maskini likiwalingania wao wanapinda. Allah anataka kadha, anataka kadha, wao wanamkatalia. Allah anasema hivi, anasema hivi, wao wanamkatalia, bali wengine mitume wakawapiga na mawe pia. Hebu angalia wakati Nuh alayhi salatu wasalam anawalingania khair, walikuwa wakifanya nini? Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru. Maliza, wastakbaru istikbara. Zama Nuh alivyokuwa akitoa mawaidha, angalia watu ambao kwamba hawasikii. Zama alipokuwa akiwapatia mawaidha ni maneno ya kheri, anawaita katika kheri, anawakataza mambo mabaya. Wao walikuwa wakichukua vidole vyao na kutia kwenye masikio yao. Yaani mtu anatia kidole mpaka vidole anataka vigusane kwenye masikio. Ikicha huku kiguse huku, waniambia atakuwa anasikia akifanya hivyo? Alafu wanafunga macho, ametia vidole huku alafu anafunga macho, watu wasiotaka kusikia. Yaani kile ukizungumza anasema anatuambia. Anatia vidole, anafunga macho, alafu anajifunika nguo, alafu anapiga na kelele. Wasaru wastakbaru istikbara. Haya ndo matatizo yaliyopatwa na mitume haya. So sisi tusipofanya hivyo, Allah pia atatupatia jibu. Na jibu lake ni kwamba wenzetu waliotanguliwa walilaniwa kupitia ulimi wa Daud. Anawaambia zungumzeni la ilaha illallah mtafaulu, wakakuta anatuambia huyu bwana. Anatuambia kama nani huyu? Anatuambia kama nani? Kisha wa Isa ibn Maryam, na vile vile wana wa Israeli wakalaaniwa kupitia ndimi ya Isa mwana wa Maryam. Dhalika bima asaw, kwa sababu tu ya kuasi kwao, kwa sababu tu wamemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wakanu ya'tadun, wao waliendelea mpaka wakawa ni wenye kukia mipaka. Mtu anakwenda, yani unaasi mpaka mwenyewe unajikuta yes, unaasi mpaka unakuta hapo ulipo usikii wala usikizwi. Maana kuna mwenzako anakuambia mimi pale nilipofika sisikii wala sisikizwi. Si ati sisikii la muadhini wala mtia maji msikia, hao yowasikia. Mimi mwenyewe nikiongea sijisikii wala nikiwaongelesha watu hawanisikilizi, namna ulivyokuwa mwehu. Ndugu zangu, athari ya kutoamrishana mema ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Yaani mtu anafanya vibaya lakini unamtilia comments na unamsupport, ni mbaya sana. Kisha wakawa ni wenye kukia mipaka. Kwa nini? Kwa nini anasemekana walikuwa wakikia mipaka? Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea akisema wakanu ama kanu la yatanahawna anil munkar, watu hawa walikuwa hawaamrishani mema wala hawakatazani maovu. Sifa ya kuamrishana mema na kukatazana maovu walikuwa hawana.
That's why wakalaanika kupitia ndimi ya Daud, wakarudi wakalaanika kupitia ndimi ya Isa. Sasa na sisi tuwe kwenye kundi hilo kweli? Nahna ummatan wasata, sisi ni umma wa kati na kati. Hawa jamaa walivurunda, sisi tushachukua picha kwamba tukivurunda tutafanyiwa vile, sisi tukikosea tutafanywa kama wale. Kwa hiyo tutakubali tukosee tufanywe kama wale? Sisi hatuwezi bwana, hatuwezi. Allah anamalizia akizungumza katika Qur'an bado anasema labisa ma kanu yafalun, ni uovu ulioje waliokuwa wakiufanya, ni uovu ulioje waliokuwa wakiufanya, namna walivyomsumbua Nuh mpaka Nuh akaamua ndipo anaokotokota watu wapotee tena, wanastihza. Nuh anachagua mbegu mbili mbili, anachagua mume na mke apotee nao, akatengeza jahazi kule milimani, ameamua ndipo anataka kuondoka. Wakamfuata wamwambia, ya Nuh, anta majnun, wewe ni mwendo wazimu. Si tunajua jahazi utengezwa baharini ili maji yakijaa likenda, wewe unatengeza jahazi juu ya mawe litakwenda? Na kweli katika akidi huwezi kukubali kwamba jahazi linakwenda juu ya milima, si ndio? Bali hawakuridhika na kumkejeli mtume wa Mungu, kila mtu choo chake akatia kufuli. Angalia mitume na wenye kuamrisha mema namna walivyoteswa. Kila mtu akatia kufuli kwenye choo chake, wakaamua kwenda kutumia ile manuari ama hiyo meli inayotengezwa na Nuh. Kila mtu anayesikia choo ufunga safari akaenda kwenye meli, lakini mwisho wake madhara yake. Twende tuyafuate madhara ya watu wasioamrisha mema na nini matatizo yake. Baada Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza ndani ya Qur'an, waman ahsana qawlan mimman daa ila Allah, ni yupi aliyekuwa na maneno mazuri kumliko yule anayelingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa amila saliha, na akawa ni mwenye kufanya mema, kisha akasimama akawaambia watu, mimi mwenzenu pia ninanyenyekea, au mimi mwenzenu pia ni Muislamu. Hawa mabwana waliamua wanakunya kwenye ile manuari ya Nuh, kwenye ile safina Nuh, wakakunya mpaka unaambao walikunya mpaka mavi ikawa inafikia kwenye muundi. Mpaka mmoja wewe ukienda mtu anatafuta sehemu ya kunya, maana imejaa yote mavi. Watu wanafunga vyoo, ni kafyu ya vyoo, lakini choo mwenyewe atengeza, atafute mabao na tabu, misumari, matatizo, kigoteo. Lakini baada ya kuwa na vile tu wakaendelea kukunya. Sasa wakafungua choo mpya. Nuh akamrudia Allah, ya Allah, mimi nafanya vyote, yani kuwalingania tu kwamba waache tabia walizokuwa nazo, yale matendo wanayoyafanya waache, na wakiacha wakurudie wewe. Ndio imepitia paka naudhiwa hivi ya Allah. Allah akampoza mtume wake, tulia, utaona namna nitakavyowaadhibu, utaona namna nitakavyowapeleka. Allah akawamwaya upele wote. Ugonjwa wa upele zamani, wazee tukizungumza ugonjwa wa upele wanajua. Mtu anakuwa na upele paka nje nje ya jicho hapo. Upele. Sasa tulisikia watu wana sijui kila Fatuma cha upele, Mwajuma cha upele, si ndio? Upele kabisa. Leo hiyo amegeuza inaita kizungu sijui chicken pox wala nini. Upele, kila mtu akawa na upele. Watu wazima wana upele. Lakini dawa haipatikani, wanamlilia Nuh. Nuh hajui dawa ni nini. Dawa haipatikani na bado wanasisitiza kukunya kwenye manuari tu. Allah akawadhihirishia. Mmoja ameenda choo, akanya mpaka amemaliza, ile anainuka akakanyaga kijiti au kafimbo. Kale kafimbo kakamrukia kwenye mkono, kaliporuka si ni mavi kote. Kakaruka mavi kampiga kwenye mkono. Pale palipoguswa na fimbo akiangalia mavi yakondoka. Sisi ni watafiti bwana. Akachukua yale mavi kidogo akagusa tena, alivyogusa sehemu alivyogusa tena na mavi yakondoka. Akakuta hapana. Akayagusa akayaoga mkono mzima, huo mkono wote mavi yakondoka. Akasema sasa hapa mimi nitapoa. Akatoa nguo zake akaamua kuoga mavi pale. Alivooga kutoka nje amesafika, ni mzuri mweupe. Alipofika kijiweni drafuni, watu wanamshangaa, we vipi huyu si wa huko? Akasema mimi ni mwenzenu bwana, mimi ni fulani. Aulizwa dawa umeitoa wapi? Akasema dawa iko kule kule kwenye manuari, kule kule kwenye ile kitu yenye ametengeza Nuh. Dawa yake nini? Akasema yale mavi tumkaoge. Wakarudi Kila atakayeoga akitoka anarudi mpya. Unasema mwandishi wa hiki kisa anatuambia inasemekana walioga ile mavi mpaka yakaisha. Ikabidi watu ndipo wanachukua vitungi vya maji wakaosha kwenye sehemu zilizoshikana kama hizi. Nuh ameambiwa na Allah sende, wakaoga wakapitisha humo, wakabeba kila kitu. Nuh akaambiwa na Allah, sasa hebu nenda ukaangalie. Mwenye Nuh anazungumza alivyokwenda kuikuta ile manuari, yani hakuna msasa unaopiga ikawa safi, kiti ama kitanda kama msasa waliopiga wa mabwana. Wewe unacheza na Allah. Tunaambiwa tuamrishane mema, wewe unapinda. Wewe unaenda kivyako. Hai. Twende tukaangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukimalizia vile anavyotueleza ndani ya Qur'an. Je, ni yapi maneno mazuri kushinda yale ambayo kwamba ni ya mtu anayewaita watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha yeye mwenyewe akathibitisha akasema, jamani, yeye haya ninayozungumza mimi Muislamu na mimi pia nanyenyekea kwa Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikma, lingana waite watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waite watu bilhikma, kwa hikma, kwa njia iliyokuwa mzuri. Tukizungumza hikma, mimi mara nyingi hupenda kuwazungumza wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasani na Huseni wakiingia katika sehemu ya kutawadha siku moja, wakapata mzee akaslimu ana siku kadhaa. Mzee kutawadha kwake akaanza miguu. Nyinyi mnajua kutawadha watu wanaanzia wapi, sivyo? Mzee akaanza na mguu, mzee akaja utosi, mzee akarudi kwenye mikono, mzee akatia maji akaanza ana istinshaq. Alipomaliza mzee yaingia, Hasan na Hussein mmoja akaanza kucheka. Amba usicheke, tutumie elimu kama alivyotaka babu. Ehe. Wakamuita babu njoo. Hasani siku zote anasema yeye anajua kutawadha kuniliko. Hussein anasema huyu, Hussein naye anasema huyu, anasema nanishinda kutawadha. Babu akasema haya, hebu endeleeni nione. Hasani akaanza kutoka mwanzo alivyofundishwa ni Mtume mpaka mwisho. Hussein naye akaanza mpaka mwisho. Babu akajisomanisha. Babu akajisomanisha, babu akasema wajukuu wangu nyote mko sawa, asiyejua kutawadha hapa ni mimi babu yenu. Ndugu yangu, tukikwambia kwamba kadha na kadha, acha, Allah hapendi, acha. Tuachane na fitina zitatugharimu mbele ya Allah, acha. Tusisengenyane, acha. Tusipigane vita, acha. Kwa sababu hebu mwangalie mtu mzima anafundishwa na watoto duna baligh. Hasani na Huseni vilikuwa vitoto vidogo, havija hata baligh, ni vitoto vya miaka 7. Wakati huu ni vitoto vya miaka 7, aliambiwa alikuwa mtu mzima. Wenzetu mbona walielewa, sisi vipi? Sisi kwani vipi? Hadithi ambayo kwamba imetokamana na Sa'id al-Khudri, hadithi inayopatikana katika kitabu Riyadhus Salihin, mlango wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Said al-Khudri maneno anayozungumza anasema, sami'tu, napenda kutumia kila kauli ili nisikutie kwenye dhambi, yani sitaki unisengenye, kwa sababu ukinisengenya utapata dhambi bure. Said al-Khudri anasema sami'tu. Jamani, Said al-Khudri anafanyaje? Anasema sami'tu, ni yeye alomsikia Mtume, sikuweko mimi, ni yeye ndo kamsikia Mtume, mimi nanukuu tu. Said al-Khudri anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Mtume, rehema na amani zifikie Mtume, qala, akisema man raa minkum munkara, yeyote atakayeona jambo linaomdhi Allah, falyughayyiruhu, basi alikataze, biyadihi, kutumia mkono wake. Una uwezo wa kukataza kutumia mkono wako, kataza. Fa in lam yastati fa bilisani, kama kwa mkono huwezi, basi tumia ulimi wako. Bwana, unachofanya Mungu hapendi, unachofanya Mungu amekataa.
La tabaghadhu wala tahasadu, ni hadithi. Msihusudiane, msikasirikiane, msisimangane, ni hadithi. Utumie huu ulimi, kwani kazi yake ni nini? Hivi unaikumbuka aya inayopatikana ndani ya Qur'an, mda Allah alivyosema thumma latusaluna yawmaidhin, kisha mtaulizwa siku hiyo dhidi ya neema zote. Huu ulimi unataka ukakutie peponi na sababu ipi? Kwa sababu shahada ngumu. Ulimi unaotongozea kutoka alfajiri mpaka ukalale hivyo hivyo, unafikiria shahada iko rahisi? Khairul khalq Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku anakufa alisema inna fil maut la sakarat. Mtume anasema hakika katika mauti kuna ugumu bwana, naumia. Anaambia bibi zake, vipi mimi na wewe pangu pakavu ntilia mchuzi? Nafikiria shahada kitu rahisi? Mwingine akasema hebu niandikie bana, kawaida wakinifuata kaburini ili nijue yajibu haraka haraka. Akiniuliza marabuka nitajibu rabbi Allah ama rabbi. Eti ameandika na kuna si tuache masiara na dini yetu. Alkaaba kiblati Muhammad nabii. Wewe unaozimu wewe? Sharti huu umepinda, imani imejaa. Unafikiria paka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kukuzungumza aseme imani ya huu umma wote kama itapimwa basi haijafikia hata theluthi tatu za imani ya Abubakar. Unafikiria ni rahisi? Alafu madoa madoa yale nilionayo mimi na yako ndugu yangu, tuachane, tusiambiane mema, tusikatazane kule tunakokwenda, hii sehemu ni mbaya. Huwa napenda kuzungumza kauli hii ni ya Kiswahili, penda kuichukua nawe. Siku zote anayekuficha ukweli huyo ndo mchawi. Mchawi wako ni yule asiyekwambia ukweli. Yaani huko nje kumemwaika nyuki, alafu mimi nakuangalia tu. Wewe umejipaka perfume, mimi nakuangalia tu. Uende mara unarudi una manundu, usimtafute mchawi hapa. Mimi niliyekoswa nikiingia ndani mbio nikakuacha ukaumwe, mimi ndo mchawi hapa. Lakini yule anayekwambia ukweli huyu ni mtu swafi kwako. Wewe unaonaje siku ile ya kiyama tumekaa sote ndani ya pepo? Na unaonaje mtu anajifanya ana pretend tuko naye msikitini, lakini ikawe ni maswali tunaulizana. Ma salakakum fi saqar, oya vipi, mbona uko motoni, imekuwaje? Watajibu wenyewe aseme lam nakum minal musallin, sisi mlikuwa mkituona hapo ISLAMIYA, lakini kwa hatuswali bwana, tulikuwa tuaje tu. Tunakuja ili mama akipata orodha ya watu wapewe tende na sisi tuwe ndani. Basi tunakuja tu ili kukija msaada imamu asitusahau. Ndugu yangu, turudi nyuma vizuri na kutathmini kama aya yangu ya mwanzo ambayo kwamba nimeitumia, Allah alivyotamka asema taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, walitandhuru nafsun, kisha itathmini nafsi yako, umeandaa nini kwa ajili ya kesho yako. Kuna leo na kuna kesho mbele ya Allah. Haya tulionayo ni mapito tu, hapa tunapita tu. Hivi ni wangapi na wangapi watajika ambao kwamba hata ulikufikiri kwamba watatoka katika macho yako, hawapo na hawapo tena, hawatokuwa. Wewe unasahau nini? Unakuta ukiwa na ulimi fasaha kumsengenya mtu na kumpaka matope, watu wote wakamdharau, unakuta huo ndo ubabe. Huu si ubabe. Angalia ubabe uliopatikana kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ubabe ambao kwamba umepatikana kutoka kwa Umar radhiallahu anhu. Umar paka anaitwa kwamba yeye ni msadikishaji wa aya, jambo akilizungumza mdomo wake unakubalika, akizungumza tu maneno yake aya inasapoti. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawabashiri na kuwatamkia kupitia ulimi wa fasaha kwamba kadha na fulani fulani, ikapita mpaka watu 10 ni watu wa peponi. Mpaka leo tunataja. We wako wa kuchafua. Fa aina tadhhabun, ni Qur'ani inauliza, si mimi. Fa aina tadhhabuna, wapi munaelekea? Namaliza maji na kutawadha na bado hatutaki kurudi nyuma. Ni Allah mwenyewe. Angalia Allah anavyotupenda, anatuambia tujitathmini, tumeandaa nini kwa ajili ya kesho. Nitamalizia nikizungumzia madhara halisi ya kutoamrishana mema, na hayo madhara yanazungumzwa katika hadithi moja tu, hadithi ambayo kwamba tumeinakili, hadithi namba 193 ndani ya huo huo mlango, hadithi iliyotokamana na Hudhaifa, radhi ya Allah imwangame Hudhaifa. Hakika Mtume rehma na amani zifikie yeye asema, walladhi nafsi biyadihi. Angalia Mtume anaanza na kuapa. Mtume anaanza na nini?
Anaapa kama wewe wallahi tena. Mtume anaapa. Anasema walladhi nafsi biyadi, naapa na yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, kama hamtoamrishana mema, kama hamtofanyaje? Hawataki. Kama hamtofanyaje? Yani wewe acha nikirudi nitakumalizia kanda, acha nikaswadi. Yani yeye ana kanda, yeye yake Titanic ina masaa 6 kuisha. Yani unakaa na mtu mdomo unakunuka kutoka asubuhi mpaka jioni, wewe yako ni mpaka usikie kiu, ngoja kana maji basi. Haraka haraka utasahau zingine. Kwa makini. Mshairi anasema miktharu al-kalam, mwenye kuwa na story nyingi, qalilul aqil, ana akili fupi. Si mimi tafadhali. Huyu ni mshairi ndo anasema hivi. Mwenye kuwa na story nyingi, yani ukikaa wewe kazi yako anakufanya dushi au ndushi ile, unalia tu ndio moja mpaka unakuwa na njaa. Ukimpata hivi jua akili kiduchu. Haya. Hadithi ambayo kwamba imepokewa na Hudhaifa, radhi ya Allah imwangame Hudhaifa, na ikaipata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si Hudhaifa tu kwamba kashiba tende alafu kaamua kusema hapana, asema imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema hivi, wallahi naapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, hamtoacha nyie kuamrishana mema na kukatazana maovu. Sisi siku hizi tumeacha, nikimwambia atakasirika bwana. Wewe mwanangu ndiye anayenunua unga bwana, nikimwambia atakasirika, sita vikoi tena nitakosa bwana. Wewe mwanangu msichana bwana. Bali kuna mababa ni mahabithi kabisa. Mtu mtoto wake wa kike kavaa long, anamtilia comments, mama hapo umeua. Ni baba huyo. Baba akikofia hiki, akikofia hiki, mama umenimaliza. Ukitaka kwenda kokote nenda tu, ukitaka kulala wiki. Kuna shida, ni baba huyo. Hamtoacha kuamrishana mema na kukatazana maovu. Ila mkiacha kufanya hivyo, Allah hasira zake atazisogeza kwake. Zile hasira zake zitasogezwa kwenu nyie. Hasira za Allah unajua nini? Ha? Imam Shafi hakuona ukimwi. Sisi tunauona, si ndio? Hakuona corona. Sisi tunaona imeanza hivyo. Pole pole tu. Corona, ukimwi, maradhi tu ya kijinga jinga, watu kufa kama panya. Haya kuondoka, yani hatuna haya. Utakuwa vipi na haya? Unapita mbele ya wasichana mapaja wazi, uko kwenye swag. Kutoka kwa mtu anatembea maili karibu 10 na bukta tu. Wengine amevaa nje, amevaa nguo nylon inamsomanisha mwili wote. Yani hasira zake Allah zitawaandama, adhabu zake. Wewe waulize wale wazee walio na miaka 90 hapa msikitini, zama zao maembe ilikoaje na leo ikoje? Waulize namna kulivyokuwa na baraka na sasa kukoje. Wanakuambia mbuzi zangu zilikuwa zikizaa pacha tu kwa pacha tu, kwani zinatumia family fulani sahi? Mbona hazizai hivi? Ni kwamba kumeondoka baraka kabisa juu ya mgongo wa ardhi. Ni kwa nini tumeacha kuamrishana mema na kukatazana maovu? Yani maovu kwetu ni fashion. Kama hujazini na watoto wa kike kama wanne, wewe bado ni analog. Lakini alozini anakuja mpaka kijiweni, anakuja kuongea, bwana unajua nini? Juzi bwana nimefunika tu. Yani kwake kufunika, utafikiri vifuniko vya soda au mineral water. Yani ukizungumza kwamba umezini, wewe unaonekana wa maana. Lakini kama hujazini, unaonekana wewe hata inaonekana fuse zimeungua kwenye ubongo. Kwa nini hasira za Allah zisiwe nasi? Na baada ya hapo kwamba hamuamrishani mema, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nikimalizia katika hii hadithi anasema, basi Allah atawaletea adhabu. Kutokamana na adhabu hizo hamtokubaliwa maombi yenu. Hata mkaomba vipi? Hata mkaomba vipi? Mtoto ametoa mimba leo, akatoa mimba, akatoa mimba, ametoa mimba karibu 10. Alafu baada ya kwamba Ndipo ameolewa hazai. Baba na midevu yako umejisahau, umeenda kaburini kwa babu yao. Babu, tumekuja huyu Mwajuma huku ndipo azai mwaka wa 4 undoa anachika, naenda kwa chika hivi msiposema. Umeona madhara ya kutuambiana ukweli. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi, atuepushe na kila lenye gharadhi, atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kuifuata, na atuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuliepuka. Allahumma arna alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arna albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik, wa ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Birahmatika nastaghith wa birahmatika nasta'in, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.